La Dar es Salaam. Kamati ya uchaguzi ya shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini TFF imevionya vyama vya soka vya mikoa kuwa haitosita kuchukua hatua kali za kinidhamu kwa baadhi ya wanachama wa vyama hivyo wanaokiuka taratibu na sheria za uchaguzi. Grayson Kakuru ana taarifa zaidi kutoka pale mkoani Tabora.
Wa kamati ya uchaguzi ya shirikisho la mpira nchini TFF ambaye pia ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Igunga hapa mkoani Tabora, Revocatus Kuuli, amesema hatua hiyo inafuatia baadhi ya vyama hivyo kutofuata kanuni na sheria za uchaguzi na hivyo kusababisha baadhi ya mikoa kufutia uchaguzi ukiwemo mkoa wa Rukwa.
Uchaguzi uliofanyika tarehe 15 mwezi wa kwanza 2017 pamoja na matokeo yake, kamati yangu inautangaza kuwa ni batili na hivyo matokeo ya uchaguzi huo pia hayatatambuliwa. Kamati imeagiza katibu mkuu wa Shirikisho la Soka Tanzania awafungulie mashtaka mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya mkoa wa Rukwa, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wa mkoa wa Rukwa.
Ameongeza kuwa hatua zaidi zitachukuliwa kwa yeyote atakayeshindwa kufuata kanuni na sheria za uchaguzi.
Mtu ambaye hataki kufuata kanuni zinazosimamia soka, tunazo pia kanuni ambazo ni ethics code. Kwa hiyo hakuna namna tutashindwa kumwajibisha au kumchukulia hatua mtu ambaye hataki kufuata taratibu. Tunazo.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Igunga.